Yote unayoyaona yanasababishwa na matumizi mabaya ya vitu vitatu.
Every kind of challenge that you see, they've been caused by the bad use of those three things.
Na mafanikio yote unayoyaona ambayo yanatangazwa na dunia, yanatamkwa na ufalme wa Mungu,
And all the success that you see that have been proclaimed by the world, proclaimed by the kingdom of God,
yamefichwa ndani ya vitu vitatu.
they've been hidden inside the three things,
Hivyo vitu kwenye maisha ni vya muhimu.
and they're very crucial in life.
Hivyo vitu vinaitwa ulimi, namba moja.
They are called the tongue. That is the first one.
Namba mbili unaitwa mdomo.
The second one is called the mouth.
Namba tatu unaitwa moyo.
And the third one, it is called the heart.
Hivyo vitu vimebeba baraka ukijua kuvitumia.
Those three things have carried blessings, and when you know them, you're going to succeed.
Hivyo vitu vimebeba matatizo kama hujui kutumia.
Those things have carried challenges if you do not know how to use them. But that is not God.
Mungu anaangalia agano lake.
God looks at his covenant.
Haijalishi wengine wametumia vibaya ulimi wao wakasema haiwezekani, lakini ukitumia ulimi wako ukasema inawezekana, ukatumia moyo wako ukasema nitapona, ukasema nitashinda, haijalishi wengine walishindwa, wewe ukitumia vizuri ulimi wako unaenda kushinda, unaenda kushinda.
It doesn't matter for others. If others use their tongue in the wrong way, and they say it is not possible. But if you use your tongue and you say it is possible, you use your heart and say I'm going to be healed. And if you say I'm going to have victory, it doesn't matter what others say, but if you use your tongue the right way, you're going to have victory. You're going to have victory.
Ninazungumza na watu wanaotamani kutumia vizuri viungo walivyopewa.
And I'm speaking to people that wish to use well organs that they are given.
Sema